Kwa maoni yangu, si kweli ya kwamba ni mvinyo mzee katika chupa mpya, kwa sababu huu mkutano ulikuwa kabisa uko na malengo ya kuzungumza ikitilia maanani changamoto ambazo tumekuwa nazo duniani. Kumekuwa na changamoto ya magonjwa kama vile COVID-19, kuna changamoto za vita baina ya nchi tofauti, kuna changamoto za ubadilifu wa hali ya anga, tabia nchi, na ni hayo maswala ambayo yamezungumziwa. Kuna changamoto pia ya teknolojia ambayo imeweza kuja kwa haraka sana na ni jinsi gani ambayo itatumika. Sababu kwa hivyo kwangu mimi haya mazungumzo yametoa fursa safi ya kwamba nchi zitazungumzia na kujipanga ili tuweze kuendeleza haya malengo yetu kwa njia ambayo ni ya ustadi, lakini pia tukilenga maeneo or kama vile jinsi ambayo tunaendelea kwa sasa itatuambia ni jinsi gani tutaendelea pale siku za usoni.
Katika mikutano kama hii, kila mtu sasa anaenda kutekeleza kwa namna yake. Nyinyi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mnaona kuna fursa gani mnaweza kuzitumia ili kuwezesha kusongesha maendeleo endelevu?
Katika jumuiya, maendeleo endelevu yote ambayo yananakiliwa hapa katika Umoja wa Kimataifa yanatugusia sisi sote kama nchi patanishi katika jumuiya. Kwa hivyo iwe ni masuala ya elimu, iwe ni masuala ya afya, iwe ni masuala ya teknolojia, iwe ni masuala ya tabia nchi, yote yanatulenga sisi. Kwa hivyo mwanzo sisi wenyewe kuwa hapa inamaanisha tunatilia maanani hayo malengo. Ya pili, tunaweza kujifunza kutoka yale mazungumzo yanaendelea katika jukwaa kule na kupata masomo ambayo tunaweza kuyachukua na kuyapeleka kule katika kanda. La tatu ni kwamba mimi niko hapa ama jumuiya iko hapa kama kanda, lakini kuna ile Afrika, Umoja wa Afrika. Lazima tuungane na haya mazungumzo yanatupa fursa mzuri ya kuungana na kujadiliana na kuwa na mpango mmoja ambayo tutaweza kuendeleza haya malengo.
Hili la mwisho, japokuwa kwa kweli lina umuhimu mkubwa.
Naam.
Takwimu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa jumuiya hii. Imekuwepo kwa miaka mingi. Mnafanya nini Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi za juu katika kufanya uamuzi wa ulimwengu?
Naam, asante kwa sababu vile umesema jumuiya imekuwa kwa miaka mingi, imekuwa karibu robo ya century, karne, imekuwa karibu robo ya karne.
Ya karne
Mwezi wa 12 tutakuwa tukisherehekea miaka 25 tangu uanzilishi wa jumuiya. Na katika kusema hivi, jumuiya iko na kwa jumla wakazi milioni 300. Katika hao wakazi wote utapata 50% karibu itakuwa ni wanawake, 50% itakuwa ni wanaume. Swali la muhimu ni hili, basi mbona nafasi na fursa zisiwe hivyo hivyo kwa usawa?
kwa usawa kama
Na ni kwa hayo ambayo nchi zote patanifu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatilia maanani mambo ya usawa wa kijinsia. Na tunaona hayo katika sera bunifu ambazo ziko. Tunaona hiyo kwa nafasi ambazo zinatolewa. Ukiangalia nchi kama Rwanda, nafasi nyingi za uongozi hata katika maeneo ya ngazi ya juu ya serikali imetolewa kwa wanawake. Ukiangalia Tanzania, imemtoa rais ambaye ni mwanamke katika hiyo eneo ya Afrika, na nafikiri wachache mno hata nchini yote Afrika kuwa na hiyo fursa. Kwangu sasa, kugeukia kwangu, imepata hiyo nafasi pia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa jumuiya. Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba Afrika Mashariki inachukua masuala ya wake kwa waume kwa usawa, na tunaendelea kubadilisha tamaduni kwa mifano ya kupewa nafasi kama sisi. Kwa hivyo jukumu letu sisi ambayo tumepewa nafasi ni kuwa na utendakazi ambao ni wa maana, ambao utaweza kutoa yale mafikira ya kwamba mwanamke hawezi, yale mwanaume anaweza, na kusimama ya kwamba anachoweza mwanaume ataweza vile vile Mwanamke. Kwa hivyo kwangu nasherekea, nashukuru kupata hiyo nafasi kuwa katibu wa kwanza kutoka kuwa mwanamke kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, watatu kutoka nchi ya Kenya, na nafikiri pia kwa miaka kidogo wamenishinda.
Wewe ndio katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwenye umri mdogo zaidi kuliko wengine watangulizi wako,
Nitasema kitu kama hiyo, ambaye sina umri mdogo mimi mwenyewe, lakini nikiangalia kulinganisha na watangulizi wangu, naam, ni hivyo.
kwa kulinganisha na watangulizi wako. Hiyo pia inakupa mzigo mzito, kwa sababu vijana wanakuamini kwamba sasa tuna uwakilishi wa mtu ambaye anafikiria kama sisi.
Kidogo nitasema niko hapo katikati, nitafikiri kidogo kama vijana kwa sababu nao kwangu, nitafikiri kidogo kama wazee nao kwa jamii, nitafikiri kama mwanamke, lakini nitafikiri kama jumuiya. Kwa hivyo nafikiri niko mahali pazuri, tuseme hivyo, niko mahala pazuri kiteknolojia, kielimu na pia katika ile utendakazi ambao nimekuwa nao hata kufikia hapa, kwa sababu unajua kabla ya kuteuliwa kwangu pia nilikuwa katibu mkuu mtendaji katika Jamhuri ya Kenya.
Sifa hizo bila shaka zinaleta matumaini kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nashukuru sana na najivunia kuwa mwanajumuiya.
Asante sana.
Asante.